Aina ya mawe yaliyotumika kipindi hicho cha zamani,
Yaani tulikuwa tunasoma nani kwenye historia.
kipindi cha mawe, zama za mawe, za kati, za kale, za mwisho, za kwanza.
Alafu Kondoa Irangi tumesoma ise.
Kondoa Irangi ipo michoro ambayo tunaenda huko kuiona huko, choro kama hii, mingine ile, mingine ile pale.
Hii nani pale yeye mwalimu.
Rodi tu Kondoa, Kondoa Irangi Mapangoni,
Lakini ndo mwalimu anayehusika na mambo ya nani?
michoro ya Pangoni.
Mambo kale haya. Utamaduni. Chilo.
Yule shamfahamu yuko ba yule. Sio yule jamaa Tanga.
Huyo huyo.
Hiyo ndio Kondoa Irangi.
Onge na mbele ngombe yule namfahamu. Sasa yuko ba pale kwa jamaa mmoja tu rasi. Yule asije kuja yule.
Sasa mbaya ni mchungaji. Sasa anakuja.
Sisi Kondoa, rodi tu Kondoa Irangi, michoro Pangoni.
Hata hivyo sikuwa na ulazima wa kuleta. Sema tu kwa sababu alisema atakuja.
Kama unavyoona hapo milima kama yote.
Tukaona tuende na kampani yake.
Kitu pekee hapo mazingira, uoto wa asili mzuri.
Namfahamu.
Yule tulikuwa naye kwenye
Kondoa Irangi tunapandisha. Kwa magari yataishia kule, lakini boda zinakuja zinaishia hapa. Hiyo ndio Kondoa Kolo. Unaona kabisa ndani Kolo. Matope. Kuna karufu fulani amazing. Haka itakuwa kama mizizi ya miti haka. Lodi tu michoroni hapa Pangoni. Maji yote yanatoka kwenye vijito vya milimani huko kwenye chemchemi. Eh? Kilima cha kutosha.
Saba sio nane. Wakati wa kwenda nikaa nimetumwa kazi. Nilikuwa Dodoma. Sasa wakati wa kwenda sasa muda umefika wa kwenda. Katumwa kama hivyo. Ila huwa natamani kila mwaka niende kuona. Kila kwanza ninafika.
Ni mwendo kama dakika 15 eh? Sema sio mbali.
Kilomita 5. Moja.
Kutoka hapa tulipopaki.
Kuna
Kuna jera hapo juu. Gari imepeleka mafuta ni nani ila
Kuna gari imepandisha huko. Naona haja ya kusimama kule kwa magari kutokana na eneo hili limejaa sana tepetepe.
Alafu na nafuu.
Wanafumwe?
Yaani leo kuna nafuu. Jana nilipita.
Kulikuwa balaa.
Hii jamaa alikuwa hajafanya vijana. Hii jela la ndio.
Alikuwa hajasindilia umwe.
Alikuwa hajafanya hajasemaje.
Sema wamefanya vizuri. Hiyo ndo misitu hiyo. Kama unavyoona baadhi ya watu wanarudi kutoka huko, sisi tunaendelea na safari. Safari inaendelea pale. Bwana, eneo ni kubwa. Kuna milima kuzuri, uoto umetulia. Naam, tunaendelea na safari pale, bado hatujafika. Kilomita 1 unaambiwa. Kilomita 1 chache sana. Wengine wanarudi, wengine wanaenda.
Kuna mji hapo mbele. Leo kuna maduka huko. Kabla maduka.
Kama unavyoona watu wanarudi, sisi tunaenda. Na chemchemi asili ya maji. Maji yanatoka pale, yanapita kwenye barabara, yakifika hapa yanazama, hayataki shida. Yanaenda, yanatokozea chini kule. Hiyo ndio eneo bwana. Chemchemi kama unavyoona. Chemchemi ya maji ile. Maji yanafika hadi hapa yanazama chini ya ardhi. Alafu yanaendelea na safari huko chini kwa chini. Hapa ndo unapofika pale barabara inapoishia.
Faster basi. Mimi kwa jua zangu nipumzike kwanza.
Sawa. Barabara inaishia hapa. Mwamba huo. Mwamba huo. Hii ndio njia ya kuelekea huko kati. Maeneo hatari sana. Sikia Franki, kwenye mapo bwana, Kondoa Irangi inanemiwa kama Arusha bwana. Kondoa Rock Paint huku juu. Hawanemi Dodoma tena. Wameweka Arusha Tanzania. Huku mzee, kwa siku unapandishaga mara ngapi kwa wiki?
Naweza kwa siku moja mara mbili.
Kwa siku moja mara mbili
Ya sio siku zote, lakini naweza kwa mwezi labda mara moja.
kwa mwezi.
Kwa tano.
Mpo watano.
Jamaa wawili wakasafiri, baki watatu.
Mbaki watatu.
Hivi kitokea kwa mfano yule jamaa alioondoka hivi. Jana na mwingine sasa arudi.
Okay.
Mwingine
Wameondoka kwa ajili ya likizo eh?
hapana. Huyu mmoja ameenda huko Arusha,
Uko da?
Ila hapa mmekariri tu lakini hakuna kibao.
Naenda kwa ajili ya hapa. Wamevunjwa. Sio tumekariri. Yaani imevunjwa. Kuna watu watoka wakavichomoa.
Watu wanaorudia.
Watu wa wenyeji tu hapa. Wakiwa na winda winda humu na nini.
Wanaruhusiwa kuwinda huko.
Kumbe mnaruhusu.
Asema ulinzi pia sio mkubwa sana.
Kwa wizi. Kwa wizi ndugu yangu.
Huwezi kukaa huku muda wote.
Mkiwakamata watu wanaoenda huku.
Na sio anatumia bunduki. Unaweza kutana tu naye kama hivi mna nani wana mambo wanakatisha utamkamata vipi sasa?
Ah.
Ni ngumu.
Alafu ndo mazingira yao.
Tuendelee na safari.
Endelea.
Ah, see. Huu msafara sio wa kitoto. Kama unapandisha mara mbili.
Kwa leo ulikuwa hujaja?
Jana.
Jana ndo ulikuja.
Jana nilikuja.
Ah. Yaani unabidi iwe timu maalum. Watu kama 10 hivi. Watano hawatoshi. Sema hivi mzee unakuwa unafanya mazoezi.
Na yeah, mazoezi yani mazoezi.
Na inategemea na idadi ya wageni.
Magari kama wengi.
Nilikuja kurelax na kuenjoy view, nikubaki ni likizo. Hapa.
Kweli.
Ukija hapa ndo unaona view vizuri.
Nakuja hapa ndo unaweza kuangaza tulikotoka kule na mlima mbele unaoonekana mlima unaitwa Hanang huko Manyara, si ule pale
Sisi wachukua kamera. Hanang wa Manyara.
Ule pale.
Mlima wa Hanang
Manyara,
Kumbe tushafika kabisa nani
Manyara ndo ule pale.
na ni kilomita 80 kutoka pale ofisini kwenda mpaka Manyara pale.
ya?
Kondoa ni hivi.
Ah, ule unaoonekana wa giza giza ule.
Kondoa ni huku. Huku ni Kondoa, kule mlima wa Hanang Manyara.
Yule ndo mlima Hanang ya. Ah.
Ndio maana haiko mbali.
Na gari ni sali moja na nusu.
Na kutokea huku Kolo.
Kutoka kule mpaka dakika kama 8 pale.
Ah, hii ndo bana ndo eneo bana. Kama inavyoonekana hapo.
Hapo kina Asha.
Bwana.
Sasa mlima wanatokea kwao au ndo kina Asha tu.
Haubi.
Pale anapoishi babake.
Upande kama unavyoona bwana, huku tupo kileleni kabisa. Tunaendelea kupandisha. Kule mbele unavyoona bwana ni mlima Hanang huko Manyara. Sio mbali kutokea huku Kondoa. Kilomita 80. Saa moja na kidogo tu. View nzuri sana kama unavyoona, misitu imependeza, kijani fulani hivi. Safi kabisa. Hii ndio Tanzania yetu bwana, Tanzania nzuri. Bwana ni jiwe, bonge la mwamba. Jiwe hilo tunaenda nalo. Mwamba mkubwa sana.
Katika utafiti ambao ulifanyika kwa mtalinzi, inasadikiwa huenda walitumia utomvi wa miti kuchanganya na mafuta ya nyama pamoja na udongo.
Huo ndo mwamba namba 2. Kuchorea.
Na wao pia walijaribu ya kwao mwaka 1950 katika wakiwa hapa na 51 walijaribu kuchukua mayai ya ndege ya porini, mizizi ya miti, wakihisi kwamba kuchanganya basi rangi wakapata kimiminika kama hicho, lakini sasa walikuwa kuchora mahali
Huo ndio mwamba wenyewe bwana.
Akikula akikula muda mrefu.
ilikaa miezi mitatu ikabadilika rangi.
Walijaribu kuiga.
Walikusanya matunda na mayai ya ndege na mizizi na nini, wakaponda ponda kusema itapona yenyewe, hiyo haikupatikana.
Kwa michoro yenyewe ndio hii.
Ile michoro ya Miambani ndio hii hapa, na hapa tunapokaa sisi inasadikiwa ndio nyumba alikuwa naishi. Sio kwamba ni sehemu alikuwa anachora tunakurudi mahali, ni eneo alikuwa naishi.
Na hapa hivi hii view ya kutengeneza hivi kukaa hapa.
Hili ni idara ya mambo ya kale mwaka 1976 kulikuwa na fence ya waya kuzuia watu wasiingie, lakini kwa sababu watu hawakuwa na elimu ya kutosha, walikuja wakaiba ile waya.
Mmetengeneza nyinyi au wao wenyewe? 76. Wakang'oa ile fence.
Sasa baadaye ikaonekana kwamba hatuna sababu tena ya kurudisha zile waya badala ya kutoa elimu tu kwa watu ambao wanaishi karibu na maeneo haya.
Kuendelea kuweka ile waya.
Okay. Mzee wa Gearbox, kwema za siku
Kama unavyoona hapa
upo?
michoro bwana imechorwa kwenye hii miamba bwana.
Bwana, mimi nipo, sijakusahau.
Umeona hili ni bonge la jiwe limetufunika huko juu.
Nimtafuta jamaa tu nataka niwekee nani, kuna kiraba fulani pale kwa chuma alikuweka karibu ya gearbox juu, alikuwa anasema kiji.
Unashuka nalo mpaka huko chini. Michoro yenyewe ndio hii hapa. Kama unavyoiona.
Kuna kaaraba fulani nasikia hakapo, ndo nataka jamaa tu akaniwekea kio fresh, mimi nitakuona.
Walichora hapa.
Utaona sijali.
Hii ndio michoro yenyewe ya Pangoni.
Jana nilipata jamaa mmoja hapo mjini hapa Mnarani, yule mrefu mweusi mweusi yule nani yule bwana alikuja kucheza gari hapa.
Kama unavyoona hapa. Hii ndio michoro yenyewe.
Yule mweusi kabisa yule.
Anafanana na yule jamaa aliyechukuliwa na maji.
Brother, nikupige picha. Hii ndio michoro yenyewe ya Pangoni.
Huyo huyo ndo alikuwa anakuja kuomba nani pale kwangu kitu fulani pale.
Enzi hizo ilichorwa.
Nikamwambia mnichekie kusema hii raba kwanza ifunge, naona gia haziingii kwa sababu haifiki.
Mchoro mwingine huu hapa
Ngoja nifanye utafiti alafu nikifunga mimi nitakupa ilani yako bwana, tutakuja tuongee, sio na wasiwasi.
kama unavyoona. Mchoro wa Pangoni.
Asante. Sasa nimemaliza hapa.
Ashampiga picha tu.
Hapa inatoka michoro ya Pangoni.
Kabisa kwamba mapango yenyewe ndo haya na waliishi na nyumba zao. Na hata sababu nilikuwa naelezea kwamba walijaribu kuchora kwa sababu labda walikuwa wanapamba nyumba ionekane nzuri. Njia nyingine inawezekana ni mahusiano kama ulivyosema wewe.
Mawasiliano.
Na kutunza kumbukumbu zao za maisha yao kila siku. Sasa kutoka kushoto kuna mnyama anaonekana huyu hapa. Huyu ni twiga. Hii miguu ya nyuma, miguu ya mbele.
Okay.
Hii ni shingo lakini bila kichwa.
Shingo bila kichwa.
Na nitaelezea kwa nini bila kichwa. Na hawa ni twiga pia wawili, huyu hapa na huyu hapa. Pia wote hawana vichwa. Hawana vichwa sio kwamba walishindwa kuchora vichwa.
Sawa.
Walikuwa wanajaribu kutambulisha kwamba wao walikuwa wanaenda kutega mitego kule mbali. Sasa kuwanasa wanyama kule wanaochinja au wanakata vichwa ndio wanaoleta hapa.
Ndio.
Lakini baadaye pia waliona kwamba watu watafikiri tulishindwa kuchora kichwa. Walichora kichwa hii hapa na shingo bila mwili.
Sawa.
Unaona? Walichora kichwa na shingo bila mwili.
Kichwa hicho hapo bila mwili huku chini viwiliwili.
Inaonekana kwamba hawakushindwa kuchora kichwa.
Sawa.
Na hao watu bwana walikuwa wanaishi humu, walikuwa wametenga siku maalum kwa ajili ya kufanya sherehe kama wakati wa mambo fulani fulani. Sasa utakuta hapa walikuwa wanacheza
Tumekuja eneo namba 1 bwana. Bonge moja la mwamba yani kubwa sana. Mpaka kule unavyoliona hivi. Naam. Limeenda hadi huko juu, limefunika hivi. Hapa ndo namba 1 bwana. Iliyotoka ilikuwa namba 2. Hii ndo namba 1 yenyewe. Hatari. Balaa sana hii. Hii ndo eneo lenyewe la namba 1, michoro ya Pangoni. Ndio hii tunakuelekea hapa kama unavyoona. Tunapandisha. Naam.
zao. Kama walikuwa wamelala au walikuwa wamesimama.
Watu tusikize maelezo kidogo.
Na nyuma kuna kitu ambacho kimekatisha pale kati ya wale watu watatu. Kuna kijimistari kimekatisha hivi alafu nyuma hivi kama kuna miguu.
Nikajua ni ile ule
Ule ni mtoto wa tembo, walikuwa wanafuata mama zao. Kwenye kitabu inaonekana vizuri, lakini hapa ni shida kidogo.
Okay.
Tuje kipande cha hapa chini.
Okay.
Hapa kuna jua. Hili ni jua, inaonekana jua.
Jua. Walichora?
Jua lilichorwa, alafu kuna watu wawili wameshikana mikono mbele ya jua.
Okay.
Alafu pia utaona kuna twiga wawili wa rangi nyeupe wamechorwa juu ya michoro mekundu. Sasa katika tafsiri za watafiti wanasema hivi, hapa kulikuwa kumeishi watu wa grupu tatu. Jua inaonekana ni grupu la kwanza kabisa waliopata kuishi hapa. Sasa grupu ya pili ndio ile mawasiliano sasa.
Okay.
Ilipokuja grupu ya pili wasema sasa sisi tukipita hapa tufanye nini ili watu wa nyuma wajue kwamba sisi ni watu wa pili kuishi hapa?
Okay.
Tuchore juu ya mchoro wao kwanza. Kwa hiyo hii ni grupu ya pili iliyopata kuishi hapa.
Okay.
Sasa hao walipoondoka tena wakasema wale watakaokuja sasa watajua sisi ni grupu ya pili kuishi hapa, nao watafanya vyao. Sasa grupu ya tatu ilipokuja wakaona hao wa kwanza waliishi, hao wa pili, sisi je tufanyeje?
Waliona jua
Na sisi tuchore kwa rangi tofauti, lakini juu ya michoro yao mekundu. Ndio hao wakachora twiga weupe juu ya michoro mingine. Unaona hapo kuna michoro mingi tu mekundu. Kwa hiyo ndio tafsiri hapa. Kuna group tatu.
Twiga weupe hao wanaonekanaje? Mbona naona vidoti doti lakini.
Huyu hapa, huyu hapa, na huyu hapa. Huyu hapa ni mnyama topofu. Na pia hapa kuna kichwa cha tembo, kuna kichwa cha tembo inaonekana hichi hapa cha tembo. Lakini nasadiki kama kulikuwa na tembo wawili, mmoja ameelekea kushoto, mmoja kulia.
Ingine kulia.
Hawa ni watu wawili wamefutika upande wa juu. Tuje hapa. Huyu ni mtu Bushman alikuwa ameshika mkuki wake mrefu mbele ya twiga. Huyu ni twiga. Ya, huyu ni mnyama anaitwa pofu, na huyu ni mtu amechora mkubwa kuliko wengine.
Okay.
Ndio maana nilisema kwamba huenda hili pango ni pango la kiongozi au la mfalme au mtawala wao.
Kama mfalme chifu wao labda tuseme.
Ndio ya mchoro mkubwa kuliko wenzake. Kulia zaidi hapa kuna Wazungu wanasema ni love story. Kuna wanaume wanne wanang'ang'ana mwanamke mmoja ambaye ni huyu hapa.
Eh. Wanagombania mwanamke mmoja.
Angalia kila wanaume wawili kila upande walijaribu kumvuta.
Okay. Walikuwa wanamvutia huku na huku.
Ehe, na sasa huyu ndio mtu ambaye alikuwa kibali cha kusimamia shindano hili ili akatoa ripoti kwa chief kwamba nani ameshinda.
Eh. Eh. Nani ameshinda?
Naona ameelekea kule.
Eh. Ah, okay.
Na huyu sasa ni Bushman anapiga mtego mbele ya swala.
Eh.
Hii ni mtego mbele ya swala. Hii hapa.
Lakini samani, huenda hii story ilishawahi kutokea hapa kama kuiandika, kuichora.
Ya history iko hii hapa.
Yani hiyo ya love story.
Hii ni kwamba inapatikana maeneo mengi. Kwa mfano kipindi kile kila aliyokwenda kuposa mahali kuna yule mpambe wako sasa anaenda kukuelezea jinsi ulivyo, na upande wa pili pia naye anapaswa aelezee zaidi kupamba wewe ili akubalike sifa zako na nini na nini.
Eh. Eh. Eh, eh. Ndio. Eh. Eh.
Sasa vijana walingana sifa.
Ah, yani katika kushindana nani mwamba amchukue binti eh.
Ikaonekana sasa kama sasa wewe ameelezea vizuri, akasema mbona yuko mimi shujaa nini mwindaji nini.
Wote wako sawa.
Fanya sasa hii tatizo liishe.
Ehe.
Naenda kuripoti kwa chifu ambaye ni mtawala wao.
Kwa chief. Mm.
Bwana, vijana wamelingana sifa, tufanyaje? Si shughuli ipatikane basi, wapambanisheni tu wavutane. Atakayeshinda ndio huyo huyo. Huyo ndo akafanya hivyo. Na mpaka sasa hivi ndio mchezo ambao tumerithi sisi kwa kuvuta kamba.
Eh.
Kwa hiyo umetokana na hao.
Okay. Ah.
Umeshaelewa?
Eh. Eh.
Hii hapa ni miti miwili mibuyu ambayo ilikuwa inapendwa sana kipindi hicho kwa ajili ya kivuli pamoja na matunda yake.
Mm. Mm.
Tuje huku.
Na walikuwa wamekomaa maana miguu ilivyokuwa migumu ile.
Yule mnyama katika ile mitego miwili sasa unaonyesha mnyama amenaswa na mtego, yule ni mtu anaenda kutoka kwenye mitego na huyu ni mtego.
Eh. Okay. Naam.
Hao ni twiga watatu lakini nao pia walitegwa. Hapa kuna mitego imetegwa. Hawa ni watu watatu wanamuingiza digidigi kwenye mitego.
Eh. Okay.
Mnyama aitwa digidigi.
Digidigi, eh, sawa.
Huyu mnyama aitwa sungura, anaonekana eh?
Eh.
Sungura.
Sungura huyo.
Mwisho kabisa hapa kuna picha ya mtu. Kichwa chake tofauti kidogo na mwanzo, kama cha mviringo, lakini tuna imani kwamba alinyoa nywele.
Alikuwa na upara.
Alikuwa amenyoa nywele, eh? Kwa hiyo alikuwa
Bila shaka alitumia vile vile vimiamba vya chuma vile.
vile vile vimiti.
Wakavinoa eh.
Vile sawa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni mwisho, lakini umaarufu wa pango hili pia wenyeji wa maeneo haya na maeneo tofauti tofauti wanakuja kufanya maombi kwa ajili ya waganga wa kienyeji.
Eh. Waganga mvua.
Hapo ni kule, hapa ni kwa ajili ya waganga wa kienyeji.
Ah, ndo matofauti hivyo. Mm.
Au kama nataka kumkabidhi mwanao kutoka uganga, yaani kutoka kwako kuelekea kwake, kumrithisha, basi wanakuja kufanya maombi humu.
Eh. Kumrithisha. Eh. Ah, kumbe naaminika hayo mambo yapo bwana.
Yapo mpaka sasa hivi yapo. Na sio hiyo sio ya zamani.
Mm.
Hata
Kule ina maana kulimeguka.
hili yani kwa mtazamo wa kawaida hili hapa kama lilichomoka kutoka hapo.
Eh, zile mbili.
Angalia shape hili je.
Eh, ili jengo.
Kama lilichomoka kutoka hapo.
Eh. Ah, lilikatikia huku. Okay. Lakini inaonekana ni zamani mpaka wakachora, basi itakuwa la zamani sana.
Miaka mingi sana.
Ah, see. Hii ndio Kondoa Irangi.
Kwa hiyo unaweza ukanea makafara zao
Sasa hizi wanapokuja hapa kufanya maombi, hapa kuna mzimu.
Mm.
Kwa hiyo wanabeba nini? Wanabeba pombe ya kienyeji, wakati mwingine na unga na vitu vingine, na wanyama, mbuzi, kondoo, kuku na vitu vingine, inalingana na shida yako.
Eh. Na wanyama labda kuchinja mbuzi eh. Eh.
Kwa hiyo wanakuja kwa mzimu, wakimwaga hivi, wao wanaona kwamba wameishia na mzimu.
Mm. Mm. Okay.
Na sio hiyo tu, kuna shimo ambalo wanaingizwa yule anayekusudiwa aidha kukabidhiwa uganga au yule anaye mgonjwa, na shimo anaingizwa pale, na hapa nje anabaki watu wanafanya maombi.
Eh. Mm.
Sasa wanaimba nyimbo za maombi na hadi anakubaliwa.
Ah, kwa anaingizwa kule.
Ile shimo tutaliona liko hapo.
Okay. Kwa hapo chini hapo. Ah.
Kwa nichukue maji yangu.
Hatari sana bwana. Ila hii namba moja ndio maana inaitwa namba moja, limestahili kuita namba moja.
Ili kwa ukubwa la pili sasa.
Kweli?
Kuna nyingine kubwa zaidi. Kwa pale.
Yaani hii kwa kubwa la pili.
Hapa nasema kwa check namba 17.
Okay. Hiyo ndo namba moja bwana. Kondoa Irangi mchoro. Eh.
Sasa ili pango yule mtu ambaye wamekusudiwa kama wewe ndio mganga, wao ndio unaachiwa ule uganga au ni mgonjwa, kwa sababu hapa nimeelezea kwa ufupi.
Anakusudiwa kuachiwa, kurithishwa. Mm. Eh.
Watu wanakuja waone kwa shida tofauti, wengine wanatafuta wake wema, wengine waume wema, wengine wanatafuta utajiri, vitu vingi.
Eh. Eh.
Sasa inategemea sehemu ndani ukiingia, yule anayekuongoza ndani ndio anaongea na yule mzimu, na mara nyingi wanakuwa ni wanawake.
Mm.
Wanapandisha jini ya shetani, afu wanaongea lugha ya kimashetani.
Eh.
Unaona nimeburuzwa hii.
Mm.
Juzi alikuja ameingia huko.
Okay, naona naye kama mtu ameingia afu akavutwa.
Hapa, yaani hapa una floor, ukisha floor hivi, mbele kidogo utainama, kule mbele kabisa unasimama.
Eh.
Ii.
Kuna eneo la kusimama kwa ndani?
Pana room kubwa kabisa. Unasimama kabisa.
We.
Kuna jamaa mmoja wa nani wa Yudom.
Eh.
Alikuwa anaelezea hivi akasema, brother mimi naingia. Aliingia mbona?
Na akakuta kule kuna nafasi ya kusimama.
Ya kusimama na nikamwambia kuna room kama tatu, visehemu kama vitatu tofauti tofauti.
Eh.
Anaamriwa akalishwe yule mgonjwa au yule mhusika kulingana na tatizo lake.
Eh. Na tatizo lake. Kwa kumegawanyika ndani mule.
Na alipiga picha akamwambia kweli. Kumegawanyika visehemu hivi. Japo sio room za kusema hiki imetengana sana, lakini kuna visehemu inaonekana kitu tofauti lakini kitu tofauti.
Lakini yeye ukiingia huku kama hauna tatizo lolote, yani hauna shida yoyote, hakuna chochote kinachotokea cha mazao.
Hakuna kilichotokea, hakuna kilichotokea. Aliingia.
Zile si imani.
Ah.
Kwa hiyo ni hapa pia ile eneo wenyeji wa humu walitumia kwa ajili ya utabiri wa mwaka.
Kwa eh.
Na akaja hapa mzee wale wazee najua, akaja na mbegu za mimea ambayo anaifahamu mwenyewe kama mahindi na nini, basi akaja naomba tutabirie mwaka huu inakuwaje, akaziingiza mle ndani.
Do, una shimo una kusimama kabisa. Mm. Mbegu eh.
Ya siku akija anakuta zimetolewa. Itakatolewa sasa ni aina gani?
Eh.
Kama ni mahindi najua inahitaji mvua nyingi. Kama ni ule uwele unajua unavumilia sana ukame.
Msimu wa mahindi. Ya, anazingiza kule ndani kabisa.
Alafu anatamka maneno, naomba utabiria mwaka huu inakuwaje.
Akirudi kesho, yani siku nyingine.
Kwa muda akikaa, kuna muda anakaa. Ni vitu vya siri sana. Mimi nilikuta siku moja na mbegu ziko hapa, naambia zilikuja nani, nikamwambia huu ni utabiri wa mwaka mtu kaleta kuja kujua.
Eh. Okay.
Na zitolewa sasa kutoka ndani.
Kwa zinatolewa, anayetoa hajulikani.
Hajulikani sasa, akija yule mwenyewe alokuja kufanya maombi ndo anaenda kwenye sana, anaenda kuona mwaka huu.
Anapata imani kwamba okay, msimu huu nilime kitu fulani. Tulime kitu fulani.
Mwaka huu mvua ni nyingi.
Na ni kweli wakijaribu nakuta kweli ule msimu na unatiki.
Si imani bwana.
Sasa imani kitu kingine bwana.
Basi ndio hii bwana.
Ah.
Ah.
Sasa turudi kwa namba 3.
Mm. Yaani ila story ya ili shimo la hapa kwamba ndani kuna sehemu nasimama imenishangaza.
Barefu kabisa wewe nani? Barefu kabisa.
Inaonekana ili limwamba ndani lina kama lina sehemu kabisa hivi lipasuka.
Ndani sana kama labda uwazi ule pale.
Eh.
Ukifunika hivi sindani huku kunakuwa na uwazi.
Ah. Hiyo ndo namba 1.
Alafu hakuna giza. Pale tulipokuwa tunaongelea pale, kuna sehemu kama vile viko wazi.
Hamna giza?
Kuna mwanga ndani.
Okay.
Hakuna giza.
Ah, see.
Hapa wanyama wakali wakali hawa.
Wamepotea, wamewindwa wote. Tunarudi, tunaelekea namba 3. Hizi hapa tunazokalia.
Hili fence mwaka 76.
Eh, ile fence. 76 ndo lilijengwa.
Kwa 1976.
Lakini floor ni 16.
Hii ya juzi 2016. Tena imejengwa.
Mm.
Mimi sikuwepo, mimi nilikuwa Amboni Caves, nilikuwa nafanya kazi kule.
Ah.
Kwa hiyo group hii ni group ya watu kama wanne hivi.
Ehe.
Huyu hapa amebeba rungu na amebeba rungu kwa ajili ya kwenda kuwinda. Huyu watatu amebeba pinde, huyu wanne amebeba ile kisu.
Eh.
Na huyu ni mnyama anaitwa chita.
Chita.
Huyu hapa, huyu ni pofu.
Yule anafanana chui.
Eh, anakimbia sana.
Kimbia sana ndio huyu hapa, huyu pofu, huyu ni twiga na huyu ni mtu.
Eh.
Kwa hiyo kuna watu watatu wanamwinda, huyu ni nyati.
Ehe.
Huyu ni nyati.
Okay.
Do.
Wana nyati kipindi hicho. Na hii group pia ilikuwa ya watu wengi mpaka huko.
Eh.
Lakini unaona vibaki vichwa tu umefutika na tatizo la mvua.
Okay.
Maji yanapenya kutoka juu.
Yanakuja juu. Hata hivyo imekaa.
Ya, ni muda kwa sababu tungekuwa na nini na utunzaji mzuri, ingeendelea kwa muda mrefu
Utunzaji mzuri. Eh.
Ingekaa muda mrefu.
sana. Sana, lakini sasa hivi sidhani kama itakaa muda mrefu sana.
Eh. Eneo namba 3 alikuwa na mambo mengi sana.
Ya, nikatoka tu.
Wamejikita sana kwenye wanyama.
Nyama.
Okay.
Ukienda Amboni Caves michoro ni hii au ni tofauti?
Sio michoro. Ile ni maumbile yametengenezwa na maji. Yale mapango yale yalikuwa ni baharini, ndani ya bahari.
Ah. Mapango yale yananiliwe yale ya bahari.
Mhm.
Sasa kipindi hicho bahari hujai tulii. Bahari sinapiga piga. Sasa kadri inapopiga piga zile inamonyoa zile sehemu zile line line zile.
Eh.
Kwa hiyo akapatikana maumbile mengi sana ya kufananishwa.
Ndio, kuna nyingine inafanana nini inaitwa tulisomaga na kama coral fulani.
Hakuna mchoro ambao uko pale. Sasa pale kuna uwazi fulani ukiwa kwa nje tu.
Coral Rocks.
Eh, Coral ndo zipo hata kule.
Yale mawe yale.
Eh.
Basi ukiwa pale kuna kwenye nani uso wa ile pango.
Coral reef. Mm.
Yaani inafanana na ramani ya Afrika kabisa. Yaani ngombe tuangalie kutoka juu kwenda mpaka chini.
Ah.
Ramani ya Afrika. Kulia kidogo kuna jiwe moja hivi inafananishwa na kichwa cha simba.
Kabisa.
Bahari yameshape.
Kichwa cha simba kabisa, ana jicho, pua, ni vya kufananisha tu. Ndio anze kuingia huko ndani, huko ndani sasa kuna sehemu inaitwa Mzimuni, ni eneo ambalo watu wanafanya matambiko.
Okay. Nasikia ile pango ni refu inatokea Mombasa.
Yaani muda wa kawaida kutoka pale mpaka kuja kutoka nje dakika 30, nusu saa.
Eh.
Alafu ni taa tu. Ni giza.
Giza.
Yale ya giza utatumia taa yale. Walishafanya wale ya umeme au kai una zimika tu.
He?
Balbu zinapasuka kabisa.
We.
Sisi tunatumia tu taa za kuchaji.
Ah, mwanangu siku naenda tai na kuzimikia ndo utajua siku hiyo. Siku hiyo wewe hutaki kuingia humo.
Kuna ile nani wanaita,
Mm.
kuna ile mambo wanaokuwa stalagmite na stalagmite.
Eh. Eh, zile stalagmite. Nyingine ya juu, nyingine ya chini yake.
Nzuri.
Eh.
Nzuri.
Ehe.
Kwa mfano ukinyesha hivi, kuna madini yanajikusanya yanateremka hivi. Unadondoka kabisa, unashuka pale maji nini, fresh kabisa. Unang'aa hivi.
Eh, una rangi fulani kama theluji fulani hivi nyeupe.
Unang'aa kabisa, unang'aa hivi. Basi ndio maarufu pale.
Kama glass. Eh.
Na ile sehemu ambayo alikuwa anajificha Msale wa Tango na Paulo Hamisi.
Eh.
Na sehemu moja kuna wazungu fulani walikuwa wa Tanzania walikuwa wanaleta fujo sana kwa wazungu kipindi kile.
Eh.
Wanaotukana, wanaopiga na nini, hapo waenda kujificha hapo. Ni maficho ya Paulo Hamisi na Osale wa Tango, ya moja wa Kenya, maarufu sana.
Eh.
Kuja tena kwenye kuna sehemu ya msikitini.
Eh.
Kuna maandiko. Kuna ajabu, yani kama mmoja ametembelea itabidi mtembelee. Kuna maajabu. Kuna sehemu inaitwa msikitini.
Tanga.
Pana maandiko ya Kiarabu yametengenezwa na maji.
Humo humo ndani ya pango.
Yametengenezwa na maji, sio yameandikwa na mtu. Yametengenezwa na maji. Alafu na sehemu moja ya kanisani sasa, Bikira Maria.
Eh.
Unamuona kabisa hivi niliwa kama alivyo.
Amechonga.
Haya maajabu kweli.
Haya ndio maajabu. Mwisho kabisa ni pale jamaa alikopotelea mzungu na mbwa. Alikuwa anafanya utafiti kwamba ile pango limeishia wapi.
Eh.
Akakuta njia moja akaifuata hivi, akurudi.
Maisha yake yote mpaka leo hajulikani alipo.
Na mbwa wake. Watu wenyewe wanasema mpaka leo.
Kwa mpaka leo watu wanaogopa kwenda huko au watu wanaenda?
Ah, hiyo haifuati njia, haifuati njia.
Na ile njia mpaka leo haipitiki.
Ya ukiwa juu kama na watu maelezo, sio unatoa maelezo hivi.
Eh.
Ukifanya hivi tu una uwazi. Kwa hiyo inawezekana yule mzungu alienda hivi akashindwa kujua njia ya kulia.
Alistaki kule.
Huko kwa kwama huko.
Sasa inabidi watume nani, watume kifaa kama drone hivi.
Inaaminika hivyo.
Sasa ni miaka mingi sasa.
Miaka mingi ila mifupa inakaa.
1956.
Nasema kwa sasa hivi takiwa tutume drone pale tugundue kuna nini ili watu tupate nani sehemu mpya yani
Kwa sasa hivi. Tena sasa drone
Zile kamera zinazotembea zinatembeza.
ambayo haijawahi kutembelewa.
Ya, kama ni umeme basi ulipasuka kweli kule hakutakiwi mambo ya kijinga jinga.
Yaani zile walifanya wiring kule ndani ile kwa sababu ya mwanga.
Mm. Eh.
Zile balbu zilikuwa zinapasuka.
Yaani kila wakiweka zinapasuka.
Hazidumu. Na wale jamaa unapoingia mle kama grupu ya wanafunzi labda 20 mnawahesabu.
Eh. Mm. Okay.
Yaani sasa la kwanza mnawahesabu. Wako ngapi bwana? 20.
Ili sije mkauli mkasahau mtu.
Yaani kile siku anagiza unaposaulika mtu nyuma basi na unaambiwa kabisa tahadhari, ukihisi kama umepotea basi usiende mbali, simama hapo utakuja kuchukuliwa.
Eh. Do.
Yule guide pale anajua tu niko kama ni wapi.
Anakuwa anaelewa wewe ulipokuwepo. Sio wazee wa vipicha picha huko kutufai kabisa.
Ah, wanapiga wanatoka nzuri.
Eh?
Wanatoka nzuri sana. Kuna makameramani pale.
Mm.
Huwezi amini.
Ah, see. Kwa kutoka Amboni mzee ukahamishiwa huku.
Ya tangia 2013 nilihama.
Eh.
Mimi nilikuwa huku kwanza.
Eh, mwanzoni kabisa.
Ya, mimi nilianza kufanya kazi mambo ya kale Dar es Salaam pale nyumba ya Rais Nyerere Magomeni, mtaa Ifunda pale Street.
Ah.
Nikaenda Pangoni Tanga, nikapiga nikaja Kondoa, unaona nikaenda tena Amboni Caves.
Mhm.
Sasa hii Amboni Caves ni juzi juzi ni mama alifariki sasa.
Eh.
Nikaona mzee amebaki peke yake, bora nirudi.
Eh. Wewe ni mwenyeji wa huku.
Awe mrangi.
Ah, mimi huko ndo.
Du.
Basi akaniruhusu nikaja.
Mm.
Lakini nilifanya kazi miaka 3 pale Amboni Cave.
Pale nani michoro ya pango nani Mpangoni Tanga, Amboni.
Na hata zile vurugu mlikuwa nasikia wale jamaa mashimoni.
Eh, eh.
Ndio tu hatulali, ikifika saa 2 tuko ndani.
Du. Hii barabara inarudi kule.
Hii tunapiga hii.
Eh.
Tunakutana hapa tukianzia. Sisi tunateremka pale kwenye parking.
Yaani haya maeneo yasibadilishe, waache hivi hivi. Kama kata hivi, sijui kama huko akijaribu kuweka taa mule sijui itawezekana kwenye mapango mule.
Wapi? Haya kwa hawezi kuweka taa ya nini? Haya wazi namna hii.
Yako wazi, hayana shida.
Yaani wanakwambia unaingia na taa hivi. Taa za kuchaji zile. Yaani kama mkiwa watoto wa 20 kuna taa tatu, moja kiongozi, katikati moja na nyingine nyuma.
Inamulika hapo tu. Ah.
Giza.
Kwa hiyo mwisho wake kweli ile pango linafikia Mombasa, Kenya.
Hayo ni masimulizi tu, lakini hakuna aliyethibitisha kama.
Hakuna aliyewahi kufika hadi mwisho kabisa. Aliyejaribu ndio huyo mzungu na mbwa wake wakakwama huko.
Wanasema hivyo, hata mimi nilikuwa
Kule Mombasa hakuna dalili ya pango kama hilo ambalo huenda linaaminika likawa linashabiana na Amboni.
kusema kuweza katika ukanda ule mapango ya namna yako mengi. Pale pale Tanga karibu na lile la Amboni yanasemekana hapo kama 70.
Ah, tofauti tofauti.
Yaani mapango ya namna na uwazi ndani.
Okay.
Na hizo nani hiyo miamba inakuwa pia.
Ah.
Sasa wengine wanachukua ni maficho kwenda kujificha kufanya uhalifu, lakini mengine bado hajafanywa utafiti, yaonekana kama ni sehemu ya utalii, lakini yanafanana kabisa.
I say. Ah, kumbe karibu kurudi.
Sasa hivi tunarudi
Ile namba 3 liko chini kabisa.
hapo chini.
Ah, hapa ndo tulipoanzia kupanda jamani. Hapa ndo ule mwisho wa barabara, kwa hiyo tunarudi. Tunarudi sasa, barabara yetu ilianza kuchongwa hii hapa. Na sasa hapa wataka kitu fulani hivi cha ku
Hapa tutakuwa tumejenga nani? Una hii. Baadaye ipatie roundabout tutaweka hivi kupanda miti, tutajenga vile viti kama vyenye rescue hapa.
Okay.
Vitu kwa sababu wageni. Hapa kuna uwanja wa chopa wa helicopter.
Helicopter, okay.
Ilishaitua siku za nyuma. Sasa kidogo kuna hapo nyuma kidogo tu.
Hapo chini? We.
Sio upo ndo tatu tutengeneze.
Ah.
Sasa tuweke fresh na kuna mashimo mawili ya choo, wa jamaa tuwekea. Hawa jamaa hii kampuni wanatuwekea.
Sawa. Naam.
Basi next time ukija ana viti kabisa humu na nini?
Alafu bila shaka kutavutia biashara vile vile.
Sana.
Mtu afika hapa anataka kuhitaji kula nini, apige picha, afanye nini, video, vitu kadhaa.
Vitu kama hivyo.
Litakuwa eneo zuri kama wakiliboresha sana.
Sasa hivi mwaka huu tumeanza njia. Mwaka kesho hii ni zoezi endelevu. Mwaka kesho kuna sehemu nyingine tutalima tena njia kiwango hiki.
Sasa utaratibu wa ukarabati hii njia ni serikali yenyewe, nyinyi au halmashauri?
Tuko serikalini ni jamaa wa TFS sasa hivi wamepewa sisi na pilipili.
Moja kwa moja. TFS. Okay.
Lakini wizara ya maliasili.
Ah, Wizara ya Maliasili na Utalii. Ah. Kwa hiyo ile fungu linafahamika wizarani. Sasa sema alikuwa kama design fulani wamepasahau hivi yani.
Yaani tangia idara ianzishwe hajalimwa nani kiwango hiki cha kuweka. Watu kufikia tu na mikono na nini basi.
Ah. Pale kikubwa ni kulinda sana, kutunza sana zile eneo sasa zenyewe zenye michoro.
Safari hii
Sababu ile ikifutika
Kijana umebahatika kupita hapa kwa mara ya kwanza pakiwa pamenanili.
pame.
Pamelimwa na greda.
Kwa hiyo hapa hivi mwanzo wakati tunakuja hapa pa kupita ni kupita. Ah, kwa kuna mawe mawe. Na pale iliponasa greda.
kuna pale chini.
Ila wanajitahidi.
Hii siku mbili
Hivi kwa nini lami isiishie hapo mzee?
waleta huku.
Yani hadi hapo kwenye kibao. Na pale chini kwenye daraja pale kwenye mto wangeweka daraja la juu.
Gharama hiyo. Pale si bado wanaweka vidaraja bado.
Yani
Pale hii daraja bado wanatengeneza sasa
au hata kama wasipoweka lami waweke kokoto fulani zile ngumu.
hivi. Unaona kwenye nani mchezo kati hivi. Tunaona madude tunakuta kule tulipoingilia.
Naam, naam.
Ndio wanaweka humu baadaye.
Okay.
Vidaraja daraja viko humu.
Ah.
Kupita maji.
Sawa. Safari ya kurudi imeanza. Kiukweli kule juu ni kuzuri. Ila ile pango namba 1, ile mwamba namba 1 ile ndio limenitisha lile.
Kubwa ile.
Ah! Afu ile limemeguka lile. Kwa hiyo inaonekana zamani ulikuwa unaingia katikati mwe kwa ndo kuna nafasi. Au
Sisi tumekuta vile vile.
Na sasa hiyo ni miaka
Miaka mingi.
kabla hata ya kwa wenyewe waliochora.
karibia elfu ngapi huko za nyuma.
Na hata wale wanaoishi walikuta vimedondoka.
Walikuta limeshaanguka, ndio maana tumeona michoro yao pale. Okay.